Yote. Ee Bwana nipandishe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ni wewe tu uwezaye kutuinua, ni wewe tu uwezaye kutupandisha, ni wewe tu uwezaye kutuweka juu, ni wewe tu uwezaye kutushika mkono wa haki yako. Kwa akili zetu hatuwezi Bwana, kwa ufahamu wetu sisi si kitu, ila kwa mkono wako Bwana tunaweza kushinda. Kwa mkono wako Bwana tunaweza kuvuka milima yote, milima ya majaribu, milima ya mateso, milima ya magonjwa, milima ya umaskini, milima ya mateso. Kwa imani Bwana utapanda na kuvuka, maana Bwana u pamoja nasi utuokoe. Asante Mungu kwa neno lako sahihi. Tunakuhitaji mahali hapa. Baba, nenda kasema na watoto wako, sema na maisha yao, sema na ndoa zao, sema na biashara zao, sema na masomo yao, sema na maisha yao. E Bwana, ukawe jibu la maswali yasiyokuwa na jibu, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Haya. Maana kwa akili za kibinadamu sikuweza kujua kama siku ya leo ninaweza kufika na kusimama mbele yako, lakini kwa neema yake Mungu huyu mtakatifu wa Israeli ametupa neema tena ya kuweza kusogea mezani pake, mezani kwa kusudi tu moja la kuhakikisha ufalme wake unatangazwa, na shetani anazidi kuisoma namba, maana namba imekwisha kubadilika. Sema amina. Unapoona watu wa Mungu wamesimama na kueneza habari za Kristo, ujue jambo moja tu lililotokea, ya kwamba namba imebadilika. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie namba yako imebadilika au bado? Mwambie bado inasoma ile ile. Mwambie shauri lako, ya kwangu imebadilika mie. Kama namba yako imebadilika, hebu sema amina ya nguvu. Haleluya, haleluya. Sijaona watu ambao namba yao imebadilika. Hebu kama namba yako imebadilika, piga kelele kwa sauti, sema amen. Jesus. Haleluya, haleluya. Ona kweli kuna namba zimebadilika na shetani hawezi kuisoma tena, maana imekuwa tofauti sasa. Haleluya, haleluya. Yes. Kwa wale wageni niseme karibuni sana. Karibuni sana Efeso Life Church, tunawapenda. Karibuni sana sana sana. Ujumbe ambao Mungu kanipa kusema na wewe siku ya leo, kwa wale wageni ndio wananitazama leo na wengine wanatufuatilia kwa njia ya mtandao sahihi. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Samson Segeleti, nimeokoka, ninampenda Yesu. Haleluya. Somo ambao tutakwenda kuangalia siku ya leo lina kichwa kinachosema tambua nyakati na majira ya kujiliwa kwako ili uweze kufanikiwa. Tambua nyakati na majira ya kujiliwa kwako ili uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa tunatembea katika upako wa namba kubadilika, ikiwa tunatembea katika upako wa kibali na neema, leo Mungu kanituma kwako kusema kwamba tambua nyakati na majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri 3:1. Neno la Mungu linasema aje hapo. Mhubiri 3:1, msomaji wetu
Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 na mstari wa kwanza.
soma mpaka mstari wa 2.
Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Yes. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati
Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa waliopandwa.
wa kung'oa yaliyopandwa.
Haleluya. Mhubiri anaandika 3:1 kwamba kwa kila nyakati kuna majira yake, na katika kila muda kuna masaa yake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yale yaliyopandwa. Nini nimesoma ili andiko? Nataka nikwambie kwamba nini maana ya nyakati na majira ya kujiliwa kwako. Tunaposema ujumbe wetu unasema nyakati na majira ya kujiliwa kwako. Tunaposema tambua nyakati na majira ya kujiliwa kwako, maana yake nini? Nini maana ya nyakati na majira ya kujiliwa kwako? Nyakati maana yake ni mwezi au mwaka unaokujia. Majira ni saa na muda ulioamliwa. Unaposema neno nyakati, maana yake ni mwaka au mwezi. Tunaposema majira, ujue inawakilisha saa au muda maalum. Na tunaposema kujiliwa kwako, nyakati na majira ya kujiliwa kwako, maana yake nini? Ni muda ambao Mungu ameuweka, ameuamuru kwamba katika muda, katika mwaka, katika muda huo Mungu atakutokezea na kukuletea majibu ya maombi yako uliyoyaomba kwa siku nyingi. Utambue ya kwamba kwa principle au kanuni ya Mungu, kumletea mtu majibu ya maombi yake au kumfanyia jambo alilolihitaji kwa siku nyingi, yupo muda na majira yake. Mungu anapomtokezea mtu kwa jambo fulani, ujue muda huo ambapo Mungu anamtokezea huyo mtu ni muda ambao Mungu alikuwa ameupanga kwenye kalenda yake mwenyewe kwamba kwa muda fulani ukifika huo muda nitamtokezea mwanangu mpendwa na nitamfanyia jambo aliyokuwa analihitaji. Ina maana kwamba muda na wakati wa Mungu usipokuwa umefika, unaweza ukawa unasubiri Mungu akutendee jambo na bado Mungu asikutendee. Nini kilichosababisha Mungu asitokezee wakati huo? Ni kwa sababu tu nyakati na majira ya kujiliwa kwako hayajafika. Muda aliyouamuru Mungu kukuijilia wewe bado haujafika. Na hapo watu wengi wanapishanaga na Mungu. Anataka Mungu afanye kama anavyotaka yeye, pasipo kujua ya kwamba Mungu ana majira yake, Mungu ana msimu wake. Na kuna wengine muda na majira ya Mungu kumtokezea, kumletea jibu la mahitaji aliyokuwa anahitaji siku nyingi, unakuta huo muda umeshafika na Mungu amekwisha kuachilia majibu ya maombi, lakini huyo mtu bado anapitia kwenye shida ile ile. Kwa nini? Hajajua nyakati na majira ya kuijiliwa kwake na Mungu. Hajajua muda na wakati ambao Mungu ameshuka kumhudumia. Ndio maana bado analia kwenye ile ile shida. Wakati huo huo Mungu kaisha jibu ile shida aliyokuwa nayo. Ni sawa sawa unasumbuka kwa habari ya kwenda hospitali, mgonjwa wako kazidiwa, halafu ndani kwako kuna gari. Kwa vile umezoea tu kuona gari ni chombo cha usafiri wa kukupeleka ofisini kwako, pasipo kujua gari hilo hilo ulionalo Mungu kakupa kwa wakati, ili utapopata shida hiyo ya kuugua likusaidie kukupeleka hospitali. Mimi ninachotaka kukuambia, unaweza ukawa na maombi yako kwa Mungu, umemwomba Mungu akusaidie katika jambo fulani, na Mungu akawa amekwisha kukujibu maombi yako, lakini kwa vile haujui muda na wakati wa Mungu kukuijilia, unaweza ukabaki kwenye hiyo shida. Wakati huo huo Mungu kaisha kukutokezea na kaisha kukujibu. Unaweza ukapitia maisha ya kimaskini wakati wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Mungu akikutazama anakuona ni tajiri mkubwa. Mungu akikutazama anakuona wewe ni mzima, lakini bado unapitia magonjwa. Nini? Haujajua nyakati na majira ya kuijiliwa kwako. Mungu alipokuja kukuhudumia akakukuta kwenye ile position, kwenye ile nafasi aliyetegemea atakukuta akubariki, anakukuta hapo haupo. Na Mungu anatazama, mwanangu alikuwa ananiomba hapa, anapokuja aachilie maombi, majibu ya maombi, anashangaa mwanangu alikuwepo hapa, yuko wapi? Kinachotokea, malaika anarudi na majibu ya maombi yako. Kwa sababu gani? Haujajua nyakati na muda ambao Mungu Ameuamuru akuijie na akujibu. Ndio maana unapishana na muujiza wa Mungu. Ndio maana leo makanisani kuna watu ni matajiri wa maombi, lakini ni maskini wa majibu ya maombi. Wengine bado hawajanielewa hapa, wanasema Segeleti hapo umegusaje? Sikiliza, pima mwenyewe kwenye maisha yako, ni maombi mangapi ambayo umepeleka kwa Mungu na kumwomba? Je, ni mangapi ambayo yamejibiwa? Ukichuja utakuta kuna maombi 50 umeyapeleka kwa Mungu, halafu yaliyojibiwa ni mawili na pengine hata moja halijajibiwa. Na mwaka wa kwanza unakwenda, mwaka wa pili unakwenda, watatu na wanne na watano, unashangaa Mungu wangu yuko wapi? Au Mungu amelala. Na wengine ya kuacha kabisa ishu ya maombi, wanaona Mungu kaacha kuwajibu. Mungu pengine kaisha jibu. Tatizo ni nini? Mungu kaisha jibu, kwa vile haujui nyakati na majira yako. Mungu kaisha jibu, lakini haujui kama yale majibu tayari yameisha kuja kwako, na umebaki tu umekumbatia shida yako. Mungu anasema huyu vipi? Nimekuja nimtue mzigo, lakini bado kaling'ang'ania tuli mzigo. Nini? Hajajua nyakati na majira ya kujiliwa kwake. Huwa nafurahishwa sana na huu mfano. Mama mmoja alikuwa akitoka kusanya kuni yake, mzigo ulikuwa ni mzito sana. Huyo mama ulikuwa mli kidogo umekwenda, kabeba mzigo wake wa kuni katoka shambani, na mahali anapoelekea ni mbali kidogo nyumbani kwake. Ule mzigo wa kuni ukawa umemlemea kweli kweli. Wakati yuko barabarani anatembea, mtu mmoja Msamaria mwema alikuwa na gari yenye bodi nyuma. Alipomwona yule mama anatembea anahangaika na mzigo wake, yule mtu akasema hapana, siwezi kumwacha huyu mama hivi hivi. Akampa lifti, akamwambia mama, panda nyuma ya gari langu uende, twende nikupeleke paka unapotaka kwenda. Yule mama akapanda kwenye gari, safari ikaenda. Yule dereva kaenda umbali kidogo, akageuka nyuma kumtazama yule mama aliyempa lifti, kwamba amwangalie yule mama anatabasamu gani, maana alikuwa anahangaika na mzigo. Je, alipompa lifti kwenye gari yule mama anatabasamu gani? Cha ajabu, alipomtazama yule mama, yule mama kakaa kwenye gari vizuri, lakini bado kajitwisha mzigo wake kichwani. Gari ikiyumba anayumba nao mzigo, anayumba nao mzigo. Yule dereva akasema hii ni nini? Akasimamisha gari, akamwambia mama, nimekupa lifti kwenye gari yangu ili upumzike na huo mzigo wako, mbona bado umeung'ang'ania kichwani? Akasema kumbe uliponipandisha kwenye gari ulikuwa unaniambia na mzigo wangu niweke chini, nilijua nikiweka hapa atachafua. Mama wa watu kapewa lifti kwenye gari, lakini bado kaling'ang'ania ile mzigo juu. Kwa nini? Hakujua kwamba nyakati zile alizopewa lifti ni wakati wa yeye kupumzishwa, lakini kwa vile hakujua zumuni la dereva kumpa lifti kwenye gari lake, alikuwa bado kang'ang'ania ile mzigo lake kichwani. Nini ninachotaka uone kwenye mfano huu? Kuna Wakristo wapo kwa Yesu, Yesu anaotua mizigo, wapo makanisani, lakini bado wameng'ang'ania mzigo wao kwenye kichwa. Japokuwa wamepewa lifti na Yesu waweze kupumzishwa, lakini bado wameng'ang'ania tuli mzigo kichwani. Upepo ukiyumba huku na yeye analo tuli mzigo, hataki kulitua chini. Kwa nini bado kang'ang'ania ile mzigo? Hajajua nyakati na majira. Hicho ndicho kinachomtesa. Hajajua muda huu kwamba Mungu amesema nini kwa habari ya mimi kwa huu muda ninaopitia. Mungu amesema nini kwa habari ya shida hii niliyo nayo. Kwa sababu hiyo tu anabaki na mzigo ameubeba. Kabla tujaanza kuangalia nini kitakusaidia ukijua nyakati na majira ya kujiliwa kwako, hebu nikakudokezee hichi kitu. Utajuaje kama nyakati na majira ya kujilia kwako umefika? Utajuaje ya kwamba saa hii niliyopo hapa ni wakati ambao Mungu ameamuru majibu ya maombi yangu yaje? Utajuaje kwamba Mungu saa hii amenijilia ili aniponye? Utajuaje ya kwamba muda huu Mungu kanijilia ili anijibu maombi yangu? Je, utatambuaje? Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Danieli sura ile ya 9 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Unasemaje hapo?
Katika mwaka wa kwanza wa Dario
Katika mwaka wa kwanza wa Dario
mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka
mwana wa Ahasuero, yes, wa uzao wa Medi, yes, yes, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka
ambayo neno la Bwana lilimwijia Yeremia
ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii
nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu,
ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70.
yani miaka 70.
Yes.
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu
ili kutaka kwa maombi
ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga
na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
na kuvaa nguo za magunia na majivu. Yes. Msomaji, hebu rudia mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Yes.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwako, mimi Danieli
mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu,
kwa kuvisoma vitabu. Hebu rudia hapo, kwa kufanyaje? Kwa kuvisoma vitabu
nalifahamu hesabu ya miaka
nalifahamu hesabu ya miaka
ambayo neno la Bwana lilimwijia Yeremia nabii.
ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii. Kamata tu hapa hapo. Danieli anatupa siri moja ya kutambua nyakati na majira ya kujiliwa kwako. Utajuaje? Ni katika kusoma neno la Mungu. Katika kusoma neno la Mungu kitakujulisha ya kwamba wakati uliopo ni wakati ambao Mungu anazungumza nini na wewe. Danieli anasema katika kuvisoma vitabu naligundua ya kwamba wakati wa kukaa sisi utumwani umekwisha, muda wa kukombolewa kwetu umewadia. Alijuaje? Ni katika kusoma neno la Mungu. Kumbe katika kusoma neno la Mungu utaweza kugundua ya kwamba Mungu anasema nini katika habari ya mambo unayopitia wakati huo. Je, wakati wa kutolewa kwenye shida ulionayo ni wakati gani? Neno la Mungu ni taa, tena ni mwanga wa miguu yako. Utakusaidia kujua ya kwamba hapa nilipo si mahali pangu, mahali pangu ni ng'ambo nyingine. Utagundua ya kwamba kumbe mateso ninayopitia si ya kiango, mateso ninayopitia si wakati wangu wa kupitia. Niko ndani ya Yesu, ni lazima niwe mzima. Ukisoma neno hili la Mungu, Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu nyinyi nyote mlemekao na kusumbuliwa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukishasoma neno hilo utajua kwamba kumbe nyakati na majira nilionayo ya sasa ni ya kupumzishwa. Kwa hiyo utaingia mbele za Mungu na kumwambia Mungu, muda uliofika ni muda wa mimi kupumzishwa, yatosha mateso nilionayo. Na Mungu anashuka, anaachilia majibu ya maombi yako, naona kuwa mzima kwa jina la Yesu. Umejuaje kama wakati huo ni wa kupumzishwa? Ni katika kulisoma neno la Mungu ndipo kutakapokusaidia kujua kwamba wakati ulionao ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kuinuliwa, si wakati wa mateso unayopitia. Neno la Mungu litakusaidia kujua nyakati na majira yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini ninakuletea somo hili? Ya kwamba somo linasema tambua nyakati na majira ya kujiliwa kwako. Kwa nini utambue nyakati na majira ya kujiliwa kwako? Je, kuna umuhimu gani wa kujua ya kwamba muda na saa nilionayo sasa ni ya Bwana amesema na mimi kwa habari ya jambo hili? Utakapojua nyakati na majira ya kujiliwa kwako itakusaidia nini kwenye maisha yako kama we Mkristo? Kuna mwingine anasema sasa hii kitu mbona kama hainihusu? Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, ikiwa unatembea kwenye upako wa namba kubadilika, ujue ya kwamba ni muhimu sana utambue ya kwamba nyakati Na majira ya kujiliwa kwako yanakusaidia nini we Mkristo? Utakapotambua nyakati na majira ya kujiliwa kwako itakusaidia. Jambo la kwanza litakalokusaidia utakapotambua majira na nyakati ya kujiliwa kwako, ukishatambua tu hivyo, jambo la kwanza litakalokusaidia utapokea ujasiri. Jambo la kwanza litakalokusaidia utapokea majibu yako kwa wakati. Utakapojua majira na nyakati ya kujiliwa kwako itakusaidia kupokea majibu yako ya maombi yako, ya mahitaji yako kwa wakati maalumu. Kitabu cha Methali 8 mstari wa 34 mpaka 35. Methali 8 34 na 35. Ukijua tu ya kwamba wakati huu ni wakati wa Bwana kunijilia, ndani yako itakusaidia kupokea majibu ya maombi yako kwa wakati maalum. Inasemaje hiyo Methali?
34.
Methali 8
34.
na 35 inasemaje hapo?
Anaheri mtu yule anisikilizaye,
Ana heri mtu yule anisikilizaye,
akisubiri siku zote malangoni pangu,
akisubiri siku zote malangoni pangu,
akingoja penye vizingiti vya milango yangu.
akingoja kwenye vizingiti vya milango yangu.
Maana yeye anionaye mimi
Yeye atakayeniona mimi aona uzima,
aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana.
naye atapata kibali kwa Bwana. Jesus. Mwandishi wa Methali anasema ana heri mtu yule anisikilizaye mimi siku zote, akingoja malangoni pangu, akingoja malangoni pangu. Kumbe kuna kumgoja Mungu malangoni pake. Okay, ngoja nitumie Kiswahili fasaha ambacho utanielewa. Nikisema malango mwingine anaweza asinielewe. Anasema ana heri mtu yule anisikilizaye siku zote, naye akisubiri mlangoni pangu, kwa sababu nitakapotoka kuleta majibu ya maombi yeye atapokea, kwa kuwa anionaye mimi ameona uzima. Kumbe kuna kungoja malangoni pa Bwana na kuna kungoja nje ya malango ya Bwana. Utapotambua kwamba nyakati na majira ya kujilia kwangu yamefika, itakusaidia. Bwana atakapotoka kuja kukubariki atakukuta kwenye ile ile sehemu ambayo umemgoja, na Bwana akishuka kuja kukuhudumia atakukuta kwenye eneo alilokuweka, na yeye Bwana atakubariki. Wengine bado hawajanielewa hapa. Kuna watu walikuwa waombaji wazuri, baada ya kuona majibu yamekawia wakaachana na habari ile ya maombi. Mungu anaposhuka sasa kuja kuachilia majibu ya maombi, anakukuta umeshaandaa njia yako nyingine tena. Na Bwana yuko hivi, akikukuta umetengeneza majibu yako tofauti na yale aliyotegemea atakujibu. Mungu anachokifanya anakaa pembeni, anakuacha utumie akili zako, na akili zako zinapofika mwisho, yeye ndipo anapokuja kukutendea. Kasome habari za Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anamsubiri Mungu ampe mtoto, kumbe Mungu anamsubiri Ibrahimu akae kwenye nafasi ili ya Ibrahimu apewe mtoto. Wakati Ibrahimu anamsubiri Mungu, kumbe Mungu na yeye anamsubiri Ibrahimu. Anasema hiyo imetoka wapi? Sikiliza. Malaika wanamtokea Ibrahimu pale kwenye mwaloni wa Mamre, wanamwambia Ibrahimu, muda na wakati kama huu mwakani tukikuijia, Sara mke wako atabeba mtoto. Kwa hiyo ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu, baada ya mwaka mmoja Sara atabeba mtoto. Kapime wakati ambapo Ibrahimu anapata mtoto kwa Sara. Je, ulikuwa ni muda ule ule ambao malaika alimwamuru? Hapana. Kuna muda ulipita hapa katikati. Mungu alimwahidi Ibrahimu, baada ya mwaka mmoja nitakupa mtoto. Lakini Sara ndani ya moyo wake akamwambia Ibrahimu, Bwana, ninaona kakawia, kafunga tumbo langu, nenda kaingie kwa ajili akakupatie mtoto. Anashindwa kusubiri ahadi ya Mungu, anamwambia Ibrahimu atoke nje ya mpango wa Mungu. Na Mungu anaposhuka kwa Sara kumpa mtoto, kufungua tumbo la Sara aweze kupata mtoto, anamkuta Ibrahimu yuko kwenye kitanda cha ajili baada kwenye kitanda cha Sara.
Mungu anashindwa kufungua tumbo la Sara na kumpatia mtoto kwa sababu gani? Ibrahimu na Sara hawapo kwenye nafasi ambayo Mungu akishuka anaweza kuachilia muujiza wa mtoto. Kumbuka Sara ingepata mtoto pasipo Ibrahimu kushiriki naye tendo la ndoa, Ibrahimu angesema huyu mtoto si wa kwangu, umemtoa kwingine. Kwa hiyo Ibrahimu kuwa busy na akili kulimfanya kumcheleweshea majibu ya maombi yake aliyokuwa akimwomba siku zote. Na Ibrahimu kakazana, anamsubiri Mungu, anamwambia Mungu, Ishmaeli naomba awe mlisi wangu. Mungu anamwambia Ibrahimu, kwa Ishmaeli hapana, nitambariki, lakini Sara ndiye atakaye kuzalia mwana. Mungu alitaka kumuonesha nini Ibrahimu? Ibrahimu, nilikuahidi kwamba kwa Sara nitakupatia mtoto, si kwa Hajiri. Wakati wewe unanisubiri mimi, kumbe wewe mimi ninakusubiri wewe Ibrahimu, ukaingia kwenye nyumba ya Sara ukashiriki naye tendo la ndoa. Baada ya kushiriki naye Sara tendo la ndoa, niwapatie mtoto. Umecheleweshewa kwa sababu haukakaa katika site ambayo ninaweza nikaachilia muujiza na wewe ukapokea. Kuna watu wanang'ang'ana kusubiri Mungu wakati Mungu anawasubiri wao. Mungu kaisha jibu zamani majibu ya maombi yako, lakini kwa vile umetoka nje ya mpango wa Mungu, Mungu anashindwa kuachilia baraka kwenye maisha yako. Maana anajua akikubariki utajisifia mwenyewe, utasema ni kwa nguvu zangu ndiyo niliyotenda haya, na utukufu wa Mungu utapotea. Kwa hiyo Mungu anachofanya, anakaa pembeni, anakuacha kwanza uzunguke, akili zako zikifika mwisho ndipo anatokezea, ili anapoachilia baraka kwenye maisha yako useme hakika Mungu ndiye ametenda, si mimi kwa akili zangu. Jifunze kutambua nyakati na majira ya kujiliwa kwa wakati na kujibu maombi yako. Umeteseka kwa siku nyingi, tambua majira na nyakati tu ya kujiliwa kwako, itakusaidia wakati Mungu anaposema yes na kwako linashuka. Kuna watu wanatembea hapa ni matajiri wakubwa, lakini kwa vile hawajajua nyakati na kujiliwa kwao, bado wanapita kwenye umaskini. Kuna watu hapa ni wake za watu kabisa, ni waume za watu, lakini kwa vile hawajui nyakati na majira ya kujiliwa kwao, bado wanang'ang'ana kwa Mungu. Mungu, ninaomba mume. Mungu anamwachilia mume, alafu mume akija kwako anasema pepo toka. Majibu ya Mungu ni pepo, wewe ndio una pepo. Mungu anakutengenezea na muujiza. Kijana wa watu anaenda kuazima na nguo kwa rafiki yake ili tu aje kwako kapendeza, lakini akija kwako anasema pepo toka. Sasa Mungu afanyaje? Aje akushikilie kabisa, akwambie huyu hapa. Hello. Unataka Mungu akushikilie kabisa, kung'ang'ania kwamba haya twende hapa, ni ila hapa jibu. Tambua manyakati na majira ya kujiliwa kwako. Usiwe kama yule mtu mpumbavu ambaye amemwomba Mungu amuinue, ampe pesa ili akasomeshe watoto wake, alafu anatembea barabarani akakutana na furushi la hela hivi, akasema hizi hela ni za mashetani, toka kwa jina la Yesu, mimi nimeokoka, ninaenda mbinguni. Majibu ya Mungu ni katika tukusoma neno lake na kulitafakari. Hili litakusaidia kujua ya kwamba huyu ni Mungu, huyu ni shetani. Wengi wanabebwa na upepo wa kisulisuli, shetani anawakamata, anawapiga katafunua, kwa sababu ndani yao hawana neno la Mungu. Ndio maana ilikuwa kwa Yesu sana kusema hili, vijana wanasema hili ni zali la mentali. Ya shetani alipomwambia kwamba ukinisujudia nitakupa vitu vyote. Hivi ungekuwa wewe ungesema si fursa hii? Ungesema hii ni fursa imekuja yenye hata sitoi jasho, napewa mali zote. Lakini Yesu kwa vile ana neno ndani yake alisema hapana, aabudiwe na kusujudiwa, anayestahili vitu hivyo ni Mungu peke yake. Haleluya! Kwa nini? Alikuwa na neno ndani yake, alijua nyakati na majira haya ya kujiliwa ni nyakati ya kuijiliwa na shetani, siyo Mungu. Nini kilichosaidia Yesu kote? Unaona anasema imeandikwa, hajasema mama fulani kasema. Kwani Yesu alikuwa hana mashosti? Alikuwa na marafiki.
Alikuwa nao marafiki kama ulionao wewe. Sasa wewe ukikutana na mama fulani alisema hii biashara haiwezekani, sasa wewe unanishauri nifanye hivi. Kumbe wakati wa Mungu kamtuma huyo mtu aje akushauri ufanye hiyo biashara ufanikiwe. Alafu unasema hawa ndio wale wabeba roho za uharibifu, na mama fulani aliniambia hii biashara haiwezekani. Angalia neno linasemaje, si mama fulani anasema nini. Kuna wakati Mungu anawatuma watu hata kwa ajili yako, wanakuambia fanya hivi na hivi, lakini bado tu shingo umeishupaza ngumu, unataka paka Bwana wa majeshi ashuke mwenyewe. Tasubiri sana. Haleluya, haleluya. Kuna wengine wapo humu wanasubiria mke kutoka kwa Bwana ashuke, atoke mawinguni, ashuke mzima mzima. Ambie jirani yako namba imebadilika. Usione mahubiri ni magumu. Namba imebadilika. Nachotaka nini? Tujue nyakati na majira ya kujiliwa kwetu ili tuweze kufanikiwa, tusio watu wa kulialia siku zote. Tambua kwamba huu wakati Mungu amekuja kunihudumia, na ukishajua hivyo hautachengana na mwaka wa Bwana. Kwa sababu gani? Itakusaidia wewe kupokea majibu ya maombi yako kwa wakati, kupokea vitu vyako kwa wakati. Kitu kikiinuka kwako, usiwe mwepesi wa kukurupuka. Nenda kwenye neno la Mungu, linasema nini kwa habari ya hayo majibu. Oh, Mungu akishuka kuja kukujibu, usiwe na haraka. Kama ndani yako na shaka unasema hii ni Mungu au shetani, rudi kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio lina majibu yote ya maisha yako. Jambo la pili litakalokusaidia utakapotambua nyakati na majira ya kujiliwa kwako, jambo la pili litakalokusaidia, utakuwa na ujasiri wa kusubiri. Utakuwa na ujasiri wa kusubiri. Sasa mwingine anasema kusubiri nini? Kumsubiri Mungu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 12 na wa 15. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 12 na wa 15. Nimesema jambo la pili litakalokusaidia utakapotambua nyakati na majira ya kujiliwa kwako, utakuwa na ujasiri wa kusubiri. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 na 15 inasemaje hapo msomaji?
12 inasema, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana,
Yes. Ikawa hapo Ana alipodumu kuomba mbele za Bwana,
Eli akamwangalia kinywa chake.
Eli akamtazama Ana kinywa chake.
13.
13.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake,
Ana alikuwa akinena moyoni mwake,
midomo yake tu ilionekana kama anena,
midomo yake tu ilionekana kama inanena,
sauti yake isisikiwe.
sauti yake isisikiwe.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Eli alizania Ana ya kwamba imelewa. Endelea.
14.
Yes.
Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Yeah. Je, utakuwa mlevi hata lini?
Achilia mbali divai yako.
Achilia mbali divai yako.
Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Ana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni,
Mimi sikunywa divai wala kileo,
mimi sikunywa divai wala kileo,
ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Ana alikuwa ni tasa, azai, na alikuwa na mke mwenzie ambaye anaitwa Penina. Ana alikuwa akisema kwa sababu ya utasa aliyokuwa nao, lakini neno la Mungu linaniambia pamoja na utasa aliyokuwa nao Ana, kwa muda mrefu anapitia shida hiyo. Ana akaamua sasa, imetosha nilivyopitia haya, nitakwenda mbele za Bwana na mimina mbele yake. Huyu Bwana Mungu wa Israeli, yeye ninajua atanijibu, japokuwa mimi ni tasa, mimi sipati mtoto, lakini neno la Bwana linasemaje? Linasema hapatakuwa na tasa katika nyumba ya Israeli. Ana akabeba hilo andiko akasema, nitang'ang'ana na Mungu wangu mpaka ape mtoto. Oh, Eli anamwambia Ana, mbona umekuwa katika ulevi uliokuwa nao? Ana anamwambia hapana, mimi sikulewa, ila nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana, kwa sababu nyakati na majira ya kwangu ya mimi kupata mtoto yamefika. Ninajua Bwana atanijibu. Kwa hiyo sitaacha kumsubiri hekaluni mwa Bwana. Nitaendelea kujimimina mbele za Bwana na kumsubiri Mungu. Unadhani ni kitu gani ambacho kilimpa Ana kumpa ujasiri wa kusubiri Mungu? Japokuwa muujiza wa kupata mtoto kwake ulikawia, Ana bado ana ujasiri wa kumsubiri Mungu. Kwa nini? Ndani ya moyo wake alijua ya kwamba Bwana wa majeshi amesema ya kwamba hakutakuwa tasa katika nyumba ya Israeli. Akajua na mimi ni mtu wa nyumba ya Israeli, lazima Bwana atanitokezea, atanipa mtoto. Neno hilo lilimtia nguvu Ana, akasema sitatoka hekaluni, nitaendelea kumngoja Bwana, maana ninajua kwa wakati wake Bwana atanitokezea, atanipa mtoto. Na ndivyo ilivyotokea. Baada ya muda, yule aliyeitwa tasa katika nyumba ya Israeli, Ana akabeba mtoto akamzaa Samueli. Na alipomzaa Samueli akamzaa mtoto mwingine tena na mwingine na mwingine na mwingine. Kusubiri kwa Ana kulimfanya apokee muujiza wake kwa wakati, maana alijua nyakati na majira, siku yangu ipo moja ambayo jina langu linaitwa tasa, litabarikiwa, nitaitwa mama wa watoto wengi. Ninachotaka nikuoneshe nini? Jifunze kumsubiri Bwana, maana katika muda wake Mungu atakutokezea na ataondoa tatizo ulilokuwa nalo kwa jina la Yesu. Ana alisema sitaondoka hekaluni mpaka kieleweke. Ana alisema sitaondoka hapa, nitajimimina mbele za Bwana mpaka huyu Mungu wa Israeli asikie maombi yangu. Na nikitoka hapa madhabahuni, nataka niondoke na jibu la maombi yangu. Katika kusubiri kwa Ana, haijalishi maneno ya Eli alikuwa ni mazito, Ana alisema ya kwamba sitaondoka, nitamsubiri Bwana, sababu nyakati na majira ya kubarikiwa kwangu, ya kupata kwangu mtoto yakifika, hakuna atakayezuia, lazima nitapata mtoto. Na mimi nataka nikwambie hivi, nyakati na majira ya kubarikiwa kwako yakifika, hakuna mtu atakayeweza kuzuia majibu ya maombi yako. Hakuna atakayeweza kuzuia muujiza wako. Kwa nini? Yesu aliposulubiwa msalabani, walipomgongelea misumari, Mwokozi alipokufa akapelekwa kaburini, wakasema ya kwamba sasa habari za Yesu za Nazareti tumezimaliza. Wale Wayahudi wakasema, Bwana, yule Yesu alisema atafufuka baada ya siku tatu. Wakawekwa walinzi kaburini, alafu waweke na jiwe kubwa. Walinzi wakawekwa, likawekwa na jiwe kubwa, walinzi na mapanga yao wakaanza kulinda eti Yesu asifufuke. Ilipofika siku ya tatu ya juma, malaika akafufuka. Haijalishi walinzi walikuwepo, haijalishi jiwe liliwekwa muhuri. Ilipofika siku ya tatu, malaika akashuka, tetemeko likatikisa, jiwe likaweka pembeni, walinzi wakaanguka chini. Mwokozi Yesu akafufuka, na leo yu hai kwa jina la Yesu Kristo. Nachotaka nikwambie nini? Siku yako ya tatu ikifika, nyakati na majira yako yakifika, watazuia kushoto, wewe unatoboza kulia kwa jina la Yesu aliye hai. Hauna haja ya kukata tamaa na kuanza kumwacha Mungu. Come on, wewe subiri tu, siku yako inakuja ya kujiliwa kwa majibu yako. Wamekuita tasa ni sawa, haubebi mtoto sawa, iko siku wataona unanyonyesha na watakuja kulea mtoto wako kwa jina la Yesu. Acha wakuite boda boda baskeli, kwa madaladala baskeli. Ukianza kupiga kazi yako wanasema mjuu panda, mwingine shuka, mwingine panda, mwingine shuka. Nataka nikwambie hivi, siku yako ipo, wewe utaendesha gari lako na waliokucheka watakushangaa, kwa sababu nyakati na majira ya kubarikiwa kwako yakifika, kamoni hakuna wa kuzuia kwa jina la Yesu. Wewe subiri tu mbele za Bwana, maana nyakati na majira ya kujiliwa kwako yanakuja. Wakikucheka wewe inuka, songa mbele. Wakikwambia unavaa nguo moja kama mchezaji wa Simba na Yanga, waambie sawa, ipo siku mtaona ninabadilisha nguo. Wakikwambia wewe ni mtu wa kula ugali dagaa, waambie sawa, ipo siku mtaona nimeinuliwa na mtashangaa. Wakikwambia wewe ni umepoteza ramani, waambie umepoteza ramani wewe, Ramani yangu bado itasonga mbele. Na siku yako ikifika, nataka nikwambie watashangaa, watasema huyu ni nani? Watabaki wanaulizana, je, ni huyu huyu mama fulani aliyekuwa tasa leo hii amejifungua mtoto? Ni huyu huyu fulani aliyekuwa maskini leo hii ameinuliwa? Na wewe utawaambia nilikuwa ninamgoja Bwana, nyakati na majira yangu imefika. Haleluya. Sikiliza nikwambie kijana mwenzangu, kukataliwa na binti mmoja sio mwisho wa kuoa kwako. Hata wakukatalia kwa sababu hauna pesa, sawa, waambie nitamgoja wa saizi yangu, wa taipu yangu, na akija tutaanza naye maisha chini, alafu baadaye nitainuliwa. Wenyewe wataanza kuomba namba yako, alafu utawaambia namba imekwisha kubadilika kwa jina la Yesu. Wakianza kujileta wanasema tunaomba namba yako, naambia namba yangu imebadilika, haisomi vile mlivyozoea. Sikiliza binti, acha tu wakupiga chini na wengine wakuinukia waseme ameachwa huyo. Msubiri Bwana. Hao hao waliosema umeachwa watainuka na kuhudhuria kwenye ndoa yako, maana yuko Mungu ambaye anakumbuka watu wake, na kwa majira na nyakati yako Bwana atakutokezea kwa jina la Yesu aliye hai. Si wanakuita utazeekea nyumbani, eti umri wako umeanza kusoma saa 12 jioni. Waambie haisomi saa 12, ndio kwanza saa 2 asubuhi. So wanasema umepoteza dira, waambie umepoteza wewe na mama mkwe wako, mimi ya kwangu inasoma. Ambia ya kwangu inasoma. Acha kulialia na kukata tamaa na kujionea kwamba wewe hautoinuka tena. Yuko Mungu aliye hai. Japokuwa wamekuita tasa na umekataliwa, yuko Mungu aliye hai. Akikukumbuka tena hautabaki kama ulivyo. Nisikilize nikwambie, Mungu hawezi kukuacha uangamie, japokuwa unapitia mateso makali. Ukisoma habari za Yesu alipokuwa anaenda msalabani, kaubeba ule msalaba mwanaume Yesu, akadondoka mara ya kwanza, akainuka tena. Msalaba bado mzito, ameenda mara ya pili, anadondoka tena. Katikati ya pumzi zimemuishia, msalaba ni mzito. Oh, akatokea mtu mmoja anaitwa Simoni Mkananayo, akasurutishwa ubebe msalaba. Simoni Mkananayo akaubeba msalaba, alafu akaendelea mbele kwenda Goligota. Nachotaka nikwambie nini? Katikati ya mapito yako japokuwa ni magumu, yuko Simoni Mkananayo kukupokea msalaba huo ili uweze kufika Goligota. Hauna haja ya kukata tamaa na kuanza kumwacha Mungu. Mungu atainua watu kwa ajili yako kukushika mkono na kusonga mbele. Yule Mungu aliyemuinulia Elia kunguru hawezi kukuacha uangamie kwenye hicho kijito. Lazima atakuinulia watu ili usonge mbele ufikie muujiza wako. Jibu la maombi yako lipo, jibu la mafanikio yako lipo, lipo katika kusubiri na kungoja huyu Bwana. Mwenye imani moja aseme amina. Haijalishi wamekucheka, sawa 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 sawa. Hata Yusufu alimcheka kama wewe, si wa kwanza wewe kuchekwa. Yusufu baba yake alimuona kama mpelelezi tu, akawapeleleze ndugu zake. Ndugu zake wakamuona huyu ni mbea, tumuuze utumwani. Alipouzwa utumwani, mke wa Potifa alimuona kama vile tu ni kijana mzuri, akamtamani. Yusufu akatupwa gerezani. Wafungwa wakamuona kama tu ni mtu wa kawaida, ni mfungwa. Kumbe wakati wao wanamuona mtu wa kawaida hivyo, Mungu aliye hai anamuona waziri mkuu. Siku moja Yusufu akainuliwa akawa waziri mkuu. Nataka nikwambie na wewe, hata wakuone wanapokuona, wao wanakuona maskini, Mungu aliye hai anakuona tajiri kwa jina la Yesu. Wao wanakuona tasa, Mungu anakuona mama wa watoto wengi. Wenyewe wanakuona hautadumu kwenye ndoa yako, Mungu anaona wewe unainuliwa. Wengine wanakuhesabia siku zako za kufa, hautakufa kwa jina la Yesu aliye hai. Hauna haja ya kukata tamaa na kuvunjika moyo. Yuko Mungu anayejibu maombi yako. Mimi sijui unapitia jambo gani. Pengine unapitia majaribu ya kukatisha tamaa. Hauna haja ya kurudi nyuma na kumwacha Yesu. Majira ya kujiliwa kwako yamefika. Majira ya kufutwa machozi yako yamefika. Umelia kwa muda mrefu. Yuko Mungu amekutokezea siku ya leo, na amenituma kwako kukuambia kwamba iko majira na saa ya kuokolewa kwako.
Wakati naandaa ujumbe huu, nilimuuliza Mungu sana, una kusudi gani? Kaniambia watu wangu wamepokea kibali sawa, lakini kuna wengine watatoka kwenye lengo, watatoka kwenye nafasi niliyowaweka. Nenda kawaambie wasubiri tu, mimi Mungu ninawaachilia upesi. Kama nilivyoachilia wana wa Israeli Misri nikawakomboa, na mimi nitawaachilia upesi kuwatoa kwenye mateso. Usikate tamaa, inuka, jitie nguvu, songa mbele, shujaa wa Bwana. Mungu yuko na wewe, akusaidie, akuletee majibu ya maombi yako. Simama mahali ulipo.